Kwa hiyo hiyo hela unatuma utumi? Nataka jibu moja tu, hiyo hela unatuma utumi? Mimi sibembelezi mapenzi, wewe uogopi? Eh, ndio mimi najua ukiniacha wewe nitapendwa tu, yani Habiba Uozo nina nyota ya kupendwa. Yaani nitapendwa, yani mimi nikitoka tu hapa kwangu tu natongozwa na wanaume 10 kidogo. Wewe uogopi? Hautumi eh? Basi haina shida. Mimi na wewe tuachane. Mapenzi ndio yameshaisha, yani mimi na wewe tuachane. Eh, kata simu kwanza. Kata simu. Siri kama umeniacha. Eh, mwanangu analia jamani. Eh, mwanangu analia mie. Eh, unalia nini mwanangu? Mwanangu unalia nini?
Kuna msiba.
Msiba.
Ndio.
Ah, nilijua tu, nilijua. Nilijua. Nilijua jamani. Nimeumbuka mie. Jamani nimeumbuka mie. Taweka wapi sura yangu? Taweka wapi sura yangu? Nilitoka kwa majirani zangu. Taweka wapi sura yangu?
Jesus is Lord.
Nimeumbuka. Jamani. Subiri luka beki. Mwanangu subiri luka beki na uchungu. Kata simu, kata simu nimefiwa.
Habiba Uozo. Vipi? Vipi kwani? Kuna nini jamani? Mbona kelele?
Tumefiwa, tumefiwa.
Pole basi.
Jamani, tumefiwa. Eh, eh, nimeumbuka mie. Ya! Ui! Eh! Oh! Ah! Ai, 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 ai. Mama, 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 mama. Eh, tumefiwa! Jamani! Eh! Eh!
Jamani,
Kuna nini hapa? Kuna nini?
Tumbo la uchungu! Ai, ai, tumbo la uzazi! Tumbo la uzazi! Jamani! Ui, ui, tumbo langu jamani, tumbo la uzazi! Mama, eh, mama, eh, eh.
Jamani Habiba, sasa itakuwaje jamani? Jamani, itakuwaje?
Mwenzenu mimi naumbuka. Sura yangu teka wapi mimi Habiba Uozo? Nilikuwa nataka.
Kwani ni-
Eh, mzee Makoti! Mzee Makoti!
Tulia kwanza, tulia kwanza, tulia. Kwani kuna nini?
Habiba pole basi, Habiba mbona kwa hivyo lakini?
Msiba. Hebu tulia kwanza tueleze.
Marehemu jana tulikuwa naye vizuri tu, tumeshinda naye vizuri tu marehemu. Usiku alikuwa anasema naumwa majipu.
Majipu.
Majipu, lijipu limtoka kwenye kwapa. Ah, lile jipu lile hatukuwa tukulielewa, lile jipu lilikuwa la ushirikina, jipu limemtoka usiku likaiva usiku huo huo. We jipu gani? We uogopi? Uogopi mzee Makoti?
Yaani Umma kwa
Huo ushirikina, uchawi. Umu kwapani, umu jipu, jipu. Mtu kafa, mtu kafa kwa sababu ya jipu la kwapa. Ah.
Au,
Eh.
eh,
Ah, mbona makelele sasa?
Bwana kuna msiba ndio nimefika.
Ah,
Nimefika sasa hivi anasema mama yake amefariki.
Wewe aliyekupa taarifa kwamba mama amefariki ni nani?
Kwani wewe hujui? Sisi tumeenda juu hospitali, tumempeleka wenyewe usiku, mimi nikarudi nikakuacha wewe.
Aliyekupa taarifa kwamba mama amefariki ni nani?
Jamani, si Neema mtoto.
Hivyo wewe kumbe ni chizi.
Eh?
Kwa hiyo Neema, wewe kwa akili zako Neema hizi anaweza akakupa taarifa za msiba?
Neema.
Neema. Subiri kwanza.
Hebu Neema.
Marehemu amekufa
Ndio umempa taarifa wewe?
Ndio amekufa.
Wewe, hebu acha uongo. Mimi nilikuwa nakupitia hapa mama mzima kabisa tunatakiwa tukamchukue isharuhusiwa.
Hey.
Eh. Sasa nashangaa mnakaa mnalia, unajaza watu.
Wewe ndio ulikuwa hospitali.
Habiba unajaza watu.
Ndio maana nilikuwa nalia machozi yalikuwa hayatoki.
Habiba unajaza watu, Habiba nikupige teke la wapi?
Jesus is Lord.
Nilikuwa nalia machozi yatoki, nilikuwa najua marehemu hajafa.
Sasa, Hebu sikiliza.
Wewe kuambiwa tu na mtoto na kuanza kulia kupiga makelele haya, kwa nini usijiulize ukapiga simu?
Sasa kwa nini usiulize na wewe usipige simu?
Na huyu ndio ulimwacha kule.
Une maana yake nichezesha unyago wa kima.
Au ulikuwa unataka hela za lambilambi?
Jamani, jamani, samahani.
Au basi nipeni hizo lambilambi wasiondoke hivi. Ndugu yangu wataondokaje hapa?
Na
Umeshakuja kwetu hela za lambilambi usiwatuachie kidogo.
Hebu acha ujinga bwana.
hela za lambilambi.
Wewe umechochea watu akupe hela za lambilambi.
Sogeni kutoka
Hivi wewe Habiba,
Basi ondokeni, ondokeni kwetu.
Yaani usiku
wewe chizi nini?
Bwana kwani niliwaita
madeni,
Wewe chizi nini?
ondokeni.
madeni hayo madeni,
Hela
Twendeni huko.
hauna lolote.
Twende wapi?
No.
Mandazi yangu yameanguka mwenye jago amesema msa hamna.
Nilikuita, nilikuita.
Uliniita simfurahia.
Wewe uogopi?
Jamani,
Nilikuita,
Siogopi.
Hivi kumbe
Haya, sokani.
ondokeni hapa.
ulikuwa unatafuta hela.
jamani,
Anatupotezea muda.
Nyie
jamani.
Wewe Habiba, wewe
wandazimu nini?
Nenda
kumbe
Komeni kuja kwetu, muondoke.
Wewe nao umezidi.
wewe ni mpumbavu.
Umeona natukanwa, yani mimi natukanwa dadako na naitwa mpumbavu.
Ni mpumbavu, yani wewe
Hapo mimi
sogeni mpaka nini?
unaambiwa mwache.
unamtukana.
Mwache.
Hata kama unamtukanaje?
Mwacheni.
Huyu kilomita zishasoma huyu. Huyu kilomita zishasoma.
Mwacheni basi. Mwacheni aje. Mwacheni aje.
Ondokeni kwetu.
Sasa huyu ni mpumbavu kila siku huyu anataka upumbavu.
Wanda azimu wakubwa. Wewe unajua mimi nitapata kesi.
Tunakujua mtaa huu wewe ni mpumbavu wewe.
Huko nyumbani kwetu nitakuja kupata kesi.
Kuna mkeka jamani. Haya.
Wafukuze.
Jesus is Lord.
Wewe umekuja kusababisha sisi, mimi nalia hapa na galagala.
Shangazi, nyamaza nikwambie kitu.
Wewe hapa tujipange tukamchukue mama. Hakuna kelele.
Wewe acha uongo, wakati nimekuta kule daktari kabisa kanyambia.
Daktari kakwambia wapi?
Kanyambia kule hospitali, hospitali.
Utakuwa mchawi mtoto wewe mbwa, toka hapa.
Jamaa, sasa mnanichanganya, marehemu mzima kafufuka.
Mwenyewe mchawi. Amekufa.
Basi tuweke matanga kama kafa.
Wewe bwana wewe mama mzima, fanya haraka tukamchukue.
Hebu tukamwangalia usikute mtoto naye anaongeaga maneno yote ya juu. Umesababisha mimi nimelia kaa chizi hapa.
Ukweli, ukweli.
Hebu twende.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.